خاتم الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا وحبيبنا مولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu. Kwa siku yetu hii ya leo huwa tukisomeana masala ya fiqh ala madhhabi Shafi'i. Tupo katika mlango wa jamaa, babu salatul jamaa, na tulikuwa tumezungumzia huko nyuma wiki iliyopita tu kwamba afdhaliyatul jamaati alkathira, ubora wa kuwa jamaa iliyo watu wengi au iliyokuwa nyingi, kwamba ina fadhila zaidi kuliko ile jamaa kidogo. Na kuswali jamaa msikitini ni fadhila zaidi kuliko kuswali jamaa isiyokuwa msikitini. Na kuswali jamaa ala al-itlaq ndio yenye fadhila kuliko mtu kuswali peke yake. Mtu kuswali peke yake msikitini si sawasawa mtu kuswali peke yake nyumbani. Ikitokelea dharufu yoyote, mtu anaweza akaswali nyumbani na swala yake ikasihi ikapokelewa, lakini sio jambo ambalo linatarajiwa hasa hasa kwa wanaume. Watakuwa sana waswali msikitini. Hata ikiwa mfano kujaliwa kupata jamaa, basi jitahidi uje uswali msikitini, ina fadhila zaidi na zaidi. Lakini sio kwamba wanavyofahamu wengine kwamba utakaposwali swala nyumbani haisihi, lazima uje msikitini. Mtume SAW katika hadithi zote kwa matamko yake na alivyoishi yeye na masahaba, ilikitokea watu wanaswali nyumbani. Kwa hiyo kuswali nyumbani sio jambo litarajiwao, lakini swala inasihi. Jambo litakiwao na lilohimizwa lilo bora mtu kuja kuswali msikitini. Kwa hiyo tukaona kwamba fadhila ya kuswali jamaa iliyo nyingi ndio kubwa zaidi, isipokuwa katika masala yasiyopungua 7. Tukasema kwamba kwa kukumbushana tu bila kusherehesha, sehemu ya kwanza ni ikiwa yule mtu ataenda kuswali kwenye jamaa nyingi huku kwenye jamaa chache, kutakuwa kuendelea ile jamaa. Kwa hiyo bora aswali kwenye chache, atapata fadhila za wingi. Hali ya pili kwamba ikiwa imamu kwenye jamaa nyingi sana nini, ni fasik, ni mtu ambaye ametoka katika maasi. Hali ya tatu, ikiwa imamu mwenye kuswali jamaa nyingi sana ni sahibul bid'a, sahibul bid'a ambayo la yukafaru biha, bid'a ambayo haikufurishi. Ama ikiwa inakufurisha, bora hata uswali peke yako, usiswali na hiyo jamaa yenyewe. Hali ya nne, ikiwa imamu kwenye jamaa nyingi mukhafil madhhab, tukatolea mfano kama vile wewe ni madhhabu Shafi'i kaenda kuswali kwa madhhabu Hanafi, hiyo hali kuswali kwenye jamaa chache ni bora, lakini tunasema al-amal, maulama wote amal ni kinyume ya hivyo, kwa maana kuchunga nini maslahatul ama, kuchunga umoja, kipengele kama hichi hakiazingatiwi sana. Kwa hiyo unaweza ukaswali mtu jamaa kwa nyuma ya madhhabu yoyote yale. Hali ya tano, idha kana imamu jamaa kathira sari' alqiraa, sari' alqiraa, ikiwa kwamba imamu mwenye jamaa nyingi sana ni mwenda haraka katika kisomo, Na maamuma ni bati, bora aswali katika jamaa ya watu chache ambao watakaweza kumaliza surati al-Fatiha kwa uzuri. Hali ya sita, idha kana jama'atu al-kathira qalila, idha kana jama'atu al-qalila tusalli fi waqti al-fadila, inasali katika wakati wa fadila, basi kuswali tamio ni bora zaidi. Waqti al-fadila ni bora zaidi kuswali hiyo jamaa ya watu wachache. Na hali ya mwisho ya saba, idha kanat jama'atu qalila tusalli fi ardi la shubhata fiha, katika itaswali hiyo jamaa chache katika ardhi ambayo hakuna shubha ndani yake. Ama ile jamaa iliyo nyingi sana kuna shubha mbalimbali, hapo tena itakuwa haina haja kwenda kwenye jamaa ya watu wengi. Tukiendelea na darasa letu leo, tunaingia shurutu sihhati alqudwa. Sasa ili jamaa isihi kuna masharti yake. Hii jamaa tunaiswali, maana jamaa tunapohitaji jamaa katika akili yako lazima upige picha kwamba ni swala baina imam na maamum. Yani tunapoizungumzia swala ya jamaa uweke akili kwamba baina imam na maamuma, sio baina ya kuswali msikitini. Yani imam na maamuma ndio jamaa. Lazima hii kitu kwanza tukitanabaisha kabla tuzungumza sharti za kufuata, ndio itaeleweka vizuri. Kuna wengine ukisema jamaa mantatia kwamba kuswali msikitini ndio bora, kama tulivyotaja riwaya, ndio bora na afdal kuswali msikitini. Jamaa inayoswaliwa msikitini na jamaa inayoswaliwa nje ya msikiti, iliyokuwa jamaa ndani ya msikiti ina fadhila zaidi. Sasa tunachozungumza tukisema kitu jamaa katika swala, ujue ni swala baina al-imam wal maamum. Na tukasema kwamba katika lugha ya Kiarabu jamaa inaanza tatu, isipokuwa tu kwenye swala jamaa inaanza na uwili. Jamaa inaanza na uwili. Sasa leo tunaangalia shurutu sihhatil qudwa, sharti za kuswihi kufuata, ili mpaka na nyinyi muwe na nini, muwe na hiyo jamaa ambayo tunachokizungumzia hapa itakuwa mutaalliqa, kinafungamana bisifatil imam, yani mutaalliqati bisifatil imam. Tunajua shurutu sihhatil qudwa ambayo inaunganika au inafungamana na eneo la nani, la imam, kwamba time gani ukimfuata imamu huyu ndio inaswihi jamaa, na time gani ukimfuata imamu huyu haiswihi jamaa. Hata shekhe hapa katika kusherehesha aliposema kwamba shurutu sihatul qudwa, sharti ya kusihi kufuata, akaeleza akatafsiri akasema ai halul ma'mumi ma'al imam, ni ile hali kati ya maamuma na imam, ndio tunazungumzia alqudwa, kule kufuata. Sharti ya kwanza kabisa ili jamaa ipatikane, an la ya'lam al-ma'mumu butlana salati imamihi bihadathin au ghairihi kamujtahidaini ikhtalafa fi qiblati au nahwihima. Hiyo ndio sharti ya kwanza. Sharti ya kwanza ili jamaa isihi, an la ya'lam al-ma'mumu, asijue yule maamuma, asijue yule maamuma butlana salati imamihi, kubatilika kwa sala imamu yake, imamu wake. Akijua kwamba imamu wangu sala yake huyu batil, alafu akamfuata, hapo hakuna jamaa. Sharti ya kwamba asijue, awe hajui chochote kuhusu imamu wake kwamba swala yake itabatilika au haibatiliki. Kwa hiyo sharti ya kwanza asijue maamuma kubatilika kwa swala ya nani, ya imamu wake. Bihadathin, ima kwa kuwa na hadath, maanake uchafu wa kimazingatio. Hadath ni uchafu wa kimazingatio, hatuuoni. Tukisema tuonyeshe hadathi iko wapi, hamna mtu atakayesema bwana hadathi hii hapa. La, hadathi ni tunasema ni kisheria ni uchafu wa mazingatio, kwamba mtu akitokewa na hali fulani tunamwambia huyu ni muhdith. Kwa muhdith huyu hana tahara, hatakiwi kutalabas na nini na ibada, kwa sababu nini? Hana tahara, kwa sababu yuko katika hadath. Kwa hiyo anasema akijua swala ya imamu wake kwa bihadathin, kwa kuwa na hadathi, yani kwa kutokuwa na tahara, manake kuwa na hadath kinyume chake kutokuwa na tohara, au ghairihi, au kitu kingine chochote, sio hiyo hadathi, lakini kingine chochote kikamjulisha huyo maamum, kwa imamu wake swala imebatilika.
Swala imebatilika. Akatolea mfano akasema kamujtahidaini, kama watu wenye kujitahidi juu ya vitu viwili, ikhtalafa, mfano fil qiblati, katika qibla. Huyu mmoja anasema qibla bwana ni huku, na mwingine anasema bwana qibla bwana ni huku. Sasa wanataka kuswali jamaa hawa, kila mmoja amepishana kwenye ile kusema qibla ni huku. Wale wakiswali jamaa haiungamani wala haisihi jamaa yao. Kwa nini? Kwa sababu maamuma anajua kabisa bwana qibla mimi ni huku, lakini ndo namfuata tu huyu. La, haitakiwi namna hiyo. Inataka ufuate katika yakini kwamba imamu wako inasihi swala. So unaitakidi kwamba swala huyu haisihi kwa sababu gani? Ameelekea qibla sicho, au nahwu, au mfano huo, mfano wa qibla, mfano wa hadathi. Mtu kati ya udhu unayakini kabisa imamu wewe hajaosha mkono, ile haraka haraka tu labda alijua mikono yake imepata baridi, kajua ishaoshwa, akaenda kupaka maji kichwa, akaosha miguu. Baada ya kuosha uso akapaka kichwa, akaenda kuosha miguu. Unayakini kabisa na mtu namna hii swala yake haisihi. Kwa hiyo ushajua kwamba imamu hapa swala yake ifanyaje? Haisihi, maana ni batil. Sasa ukawa unamfuata hapo, haisihi jamaa. An la ya'lamu imamumu, asijue imamuma butlana salati imamihi, kuharibika kwa swala ya imamu wake. Hiyo ni sharti ya kwanza. Kwa hiyo ilmu kwanza, wewe umjue imamu wako ni nani, ni jambo kubwa sana. Ukijua kwamba imamu swala yake haisihi, basi wewe haifai kumfuata kwa hali yoyote. Ndio maana wanachuoni hapa wakatuwekea hizi ibara kwa ufahamu wa hadithi, wanasema bihadathin au ghairihi. Inaweza ikawa sio kwa hadath, kwa jambo lingine. Na katika mifano akasema ima kwa mfano wa qibla au mfano mwingine wowote. Wamekhtalifiana watu, wamekhtalifiana kwamba bwana hii ardhi hapa maghsub, hii sio maghsub, wamekhtalifiana. Kwa yule anaofuata anajua kabisa imamu swala yake bwana haisihi kwa sababu ameswali katika ardhi maghsuba, ardhi iliyotekwa, iliyoporwa, afu akamfuata, swala yake itakuwa haisihi. Allah taala alam. Hali ya pili, an la ya'taqida al-ma'mumu wujuba qada'i salati ala al-imam, yani asiitakidi, asiwe na akida, asiwe na imani ya kwamba huyu maamuma asiwe na imani, asiwe anaitakidi kwamba ujuba qada'i salati ala al-imam, kwamba uwajibu wa kulipa swala juu ya yule imamu. Yani imamu kale atakaposwali anatakiwa ile swala yake airudie, ailipize. Alafu maamuma anajua jambo kama hilo, hapa hakuna jamaa. Kivipi? Kwamba mtu gani anatakiwa arudie swala? Mfano tukapewa kwamba kamukimi tayammama, kamukimi tayammama, kama vile mtu ambaye ni mukim, yuko nyumbani, hana dharura yoyote, si mgonjwa, si nini, maji yapo, afu akatayammam. Au imetokea dharura akatayammam, lakini kwa yeye ni mukim, yakipatikana maji anarejeza swala. Kwa mfano maji imekuwa hamna na yule mtu ni mukim, sheria kwamba akiswali kwa madhhabi Shafii, akiswali swala hile alafu maji yakaja kupatikana kwa masaa mawili baadaye, atatia udhu, atarudia ile swala. Sasa maamuma anajua kwamba imamu wangu bwana ana uwajibu wa kurudisha swala, alafu akamfuata, swala yake itakuwa isihi. Akatolea mfano mwingine kwamba fa idha ijtamaa nafarun wa kullu wahid minhuma yajibu alayhi alqada, inapasa juu yake kulipa swala, sallu furada, wataswali peke yao peke yao. Watu wote mfano wana uwajibu wa kurudisha swala, wote tuseme muqim, wakati ya udhu ndio wakatayammam, hawajatia udhu wakatayammam, basi hawa kisheria wanarudia swala ikija kupatikana maji, kwa sababu wao ni wako pale pale, hawana dharura ya maradhi, basi maji yamekosekana tu kwa muda, yaliyopatikana wanarejea ile swala. Sasa hawa hawafai kuswali jamaa kwa sababu kila mmoja anarudia swala, watakuwa waswali nini? Furada, wataswali peke yao peke yao. Lakini Masala kama haya mara nyingine yanatatiza kwamba sawa, mtu ana ujubu wa kurudisha swala, mtu mwingine ametayamam, mwingine hajatayamam. Sasa yule ambaye hana alotayamam, ambaye hana uwajibu wa kurudisha swala ni vipi? Ndio maulama wanakuwa wanayaandamisha masala haya yafuatayo kwamba wanasema watasihu qudwatul mutawaddi bimutayammimin, inafaa kumfuata mtu aliyotia udhu akamfuata mtu aliyotayamam, hiyo inasihi. Mtu ana dharura ya kutia maradhi, ana dharura ya kutia tayammum. Mfano mtu anaumwa, hawezi kutumia maji, atatumia mchanga. Maana tayammum ni kutumia mchanga katika kutayammum kwa madhhabi Shafi'i. Kwa madhhabi Hanifa, kutumia kitu chochote asili yake ni ardhi, kutumia kitu chochote asili yake ni ardhi, wewe utakuwa ushatayamam. Mimi hata nikipiga hapa, asili yake hichi chuma hii nini ni kimetokana na nini? Na ardhi. Yani manake uzalisho wake imetokana na miti, imetokana kwa mfano ilizulia, imetokana na miti, imetengenezwa ikazalishwa kitambaa, imetokana na pamba, pamba ikatengenezwa kitambaa, kitambaa ikatengenezwa zulia, namna hiyo. Kwa madhhabi ya Abi Hanifa yafaa kutayamam bihi fil asl ardhi. Ama Imam Shafi mpaka upate udongo wenyewe ambao lao ghubar, ambao una vumbi, na isiwe mchanga ambao hauna vumbi. Masala tutakuja au tushapita kwenye babu tahara. Sasa tuko katika swala ya babu tahara, tushapita. Kwa hiyo ikiwa mtu ametia udhu, asitie shaka kumfuata mtu ambaye aliyotayamam hana wajibu wa kurudisha swala. Wa bimasihi alkhuf, na pia mwenye kupakusa hofu. Kuna mtu ametia udhu lakini ana hukumu ya kupakusa hofu, yani kufuta ile hofu. Mtu akivaa khuffain, viatu maalum vinavaliwa kipindi cha baridi kwa watu ambao ngozi zao hazina uimara, kwa ajili ya kujihifadhi isipasuke na nini, huvaliwa hizo. Sasa zina sharti zake. Kwa hiyo kuna mtu atakayovaa, kwa mfano mtu akiwa mukimu na ni mtu wa pale pale nchini kwake, huruhusiwa siku moja, na mtu ambaye atakayekuwa ni msafiri huruhusiwa siku tatu kuvaa hivyo viatu. Kwa hiyo katika hali hii anakuwa anatia udhu, lakini ikifika miguuni yeye kwa madhhabi Shafii hawezi kuvua ile akaosha. Akivua manake ishakuwa ni kitu kingine. Kwa hiyo kwa huyu sasa mtu aliyotia udhu kamili viungo vyake, na mtu huyu aliyotia udhu sio kamili, kwa sababu amepaka huko, ameosha huko, amepaka kwenye hofu, yafaa kuswali nyuma yake, haina shaka. Haya, masala mengine yanaendelea, tujafika katika sharti ya tatu. Hii ni sharti ya pili tu, wa qudwatul qaimi bilqaidi wal muttaji, na kufuata mtu aliyosimama kwa madhhabi Shafi'i, bilqaidi, kwa kumfuata mtu ambaye aliyokaa. Mtu aliyosimama kumfuata mtu aliyokaa. Yule mtu maumbile yake hawezi kuswali kwa kusimama. Otherwise ikiwa kama ni dharura au ni maradhi, kuna maneno kidogo na chuoni wanasema kwa ikiwa mtu kwa bahati mbaya amekaa kwa dharura ya maradhi, basi yote mtakuwa mkae. Lakini ikiwa asili ameumbwa vile kwamba yeye ni amekaa, basi nyinyi mnaweza mkamfuatisha qudwatul qaimi bilqaidi wal muttaji, kwamba mtu akasali na imamu akawa ni mwenye kukaa au muttaji au mwenye kulalia ubavu mmoja, kama tunavyosema huko nyuma kwamba swala haina kukwepa. Unaikwepa swala kutokana na huna akili basi, lakini usije ukasema maradhi yote kwamba utaacha kuswali. La, tumeambiwa tuswali hata kwa ishara ya macho tu. Kama huwezi kuswali ishara ya macho, labda una red eyes, ukinyanyua unaumia, basi hata kwa akili uswali. Kwa nini? Kwa akili, kwamba sasa hivi ni rukuu, sasa hivi ni sujud, sasa hivi ni fatha, sasa hivi. Lakini huruhusiwi kuacha swala mpaka uwe huna akili. Mtu chizi anasameheka, lakini mtu mwenye akili yake hasameheki swala, hata unaumwa maradhi ya namna gani bwana, hausameheki swala. Hii ndio utaratibu wa Uislamu, kwa sababu swala ndiyo nguzo ya dini, swalatu imaduddin. Kwa hiyo ndio maana haitakiwi kuachwa kwa swala yoyote. Sasa angalia leo watu wetu, akiumwa kidogo tu kichwa, Panadoli kwa wapi, swala swali. Mama zetu, maukhti zetu huko, akiwa kidogo ujauzito kidogo, basi swala tena zimeachwa. Akiwa ananyesha, swala zimeachwa. Ndio mazingira tunaishi nayo, mpaka tena ukumbushe kumbushe, uimize imize. Mtu akiumwa kidogo au wana maharusi wana hivi, swala hawaswali. Hili ni tatizo. Ndio maana mitihani inakuwa mingi Kwenye maisha yetu, kwa sababu swala ndiyo kitu cha kwanza cha kutengeneza mambo na swala ndio kitu cha kwanza cha kuharibu mambo. Ukiwa unaswali mambo yatatengemaa, ukiwa hauswali mambo yanaharibika. Swala, kwa sababu swala ni nini? Swila ni maungamano, ni communication kati yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe huna mawasiliano na Mwenyezi Mungu, na Mtume sasa akatuambia shida zetu tumwambie Mwenyezi Mungu kupitia swala. Sasa wewe huswali kwa njia ya lazima wala huswali kwa njia ya sunna, unategemea vipi? Huna mawasiliano na Mwenyezi Mungu, itakuwa hali yako imeharibika. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo qudwatul qaimi bil qa'idi wal murtaji', kufuata mtu aliyosimama, kumfuata mtu aliyokaa na mtu aliyolala ubavu, murtaji'. Wa qudwatu sahihi bisalisi, na pia kufuata qudwatu sahihi bisalisi, kumfuata mtu aliyokuwa sahihi, yani yeye hana salisi baul au salisi rih. Kuna watu Mwenyezi Mungu atuhifadhi, wana mtihani wa maradhi hayo, saa zote hutoka haja ndogo, huyu anaitwa salsil baul. Na kuna watu saa zote hutokwa na upepo, yani kujamba, saa zote yeye hutokwa ni upepo, huyu anaitwa salsil rih. Sasa hawa wakiwa wanaswalisha kwa madhhabi Shafi'i inafaa kumfuata. Kwa nini? Kwa sababu hawa wana hali maalum za dharura, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kwa hiyo wana hali zao za kwa sasa baula anataka waswali time gani? Kuna time imewekewa kwamba ile wakati ukiingia tu pap, akajitengezea, akajihifadhi, akajiweke kwa namna ambayo aliyoelezwa kisheria, ajifunge kwa jidhibiti vizuri, anaingia kwenye swala. Chochote kitachomtokea baada ya hapo husameheka yeye, swala yake inahesabika imeswihi, imeswihi, imeswihi. Hii ndio tutakiwa tizama kwamba situation ya swala ilivyokuwa na mazingira kama hayo, kwamba inaruhusika kuswali, alafu wewe uko hivi hivi tu hauswali, kidole tu kinakuuma hauswali, ni tatizo kwa kweli. Mtu yuko katika hali kama hiyo, wewe utajiuliza kwamba katika nawaqidhul wudhu, katika mambo yanayotangua udhu ni kutoka kitu katika moja ya njia mbili. Sasa huyu anatoka kila time na amesameheka aswali. Kwa sababu nini? Ni maradhi. Maradhi amempa Mwenyezi Mungu. Tutamwambia bwana, wewe kwa sababu una maradhi usiswali. Kama leo kwetu huku East Africa au Tanzania kwa ujumla, huwezi ukapata, kwa sababu ndo labda tunaishi mchanganyiko wa imani, labda ni hivyo, lakini huwezi ukapata hospitali ambayo kuna box za mchanga labda za kutayamam, au ukuta kuna maelezo ya kutayamam ambayo kwa madhhabu mengine hawatumii mchanga, hakuna. Lakini kwa hospitali za wenzetu tumeishi Yemen, Masri, hospitali unakuta iko zile box za mchanga zinawekwa kwa sababu wagonjwa waswali. Hakuna masuala ya kuacha swala wakati wewe una akili, yaani hakuna kabisa. Kwa hiyo hapa tukaambiwa hivi, huyu mtu salisi huyu na hali yake ya kuumwa atakiwa aswali. Kama hivi salisi, kuna wale kina mustahadha nao wanawake wanakuwa, kuna wanawake wanatoka damu haisimami, huyu utamwambia naye asiswali. Na ni masala ambayo yako katika wakati wetu, na wakati wetu ndio mengi sana, kwa sababu ya vyakula tunavyokula, madawa wanaotumia dada zetu yanawasababishia saa nyingine ile damu haikati, inakwenda tu. Huyu utamwambia kwamba asiswali kwa sababu anatoka damu. Bwana, fiqh imesema bwana, ukiwa katika hedhi yako usiswali. Tumezuiwa kuswali, tumezuiwa kufunga. La, ikishajulikana ni mustahadha, aliozuiwa kufunga ni haidh au annufasa, ni wale mtu mwenye hedhi au mtu mwenye nifasi. Hawa ndio wamezuiwa kufunga kwa sababu ni kipindi maalum, kikipita wataendelea. Lakini hawa ambayo wako katika maradhi kina mustahadha au la, wao wanatakiwa waendelee kuswali kama hawa sasil baul. Sasa ikatokezea mtu mwenye sasil baul au mwenye sasil rih kwamba anaswalisha kwa madhhabu Shafi'i, wewe uliokuwa sahihi unafaa kumfuata kwa sababu sheria ishamruhusu aswali. Kwa hiyo maana kwamba akiruhusiwa kuswali yafaa kuswalisha. Kwa kumalizia, wa qudwatu tahira bil mustahadha. Haya, muona kuna masala yako hapa hapa, lakini ghaira mutahayira masala wa qudwatu tahira, na kumfuata mtu aliyotahara sawa sawa, kwamba wanawake hao, mbona hajataja tahir? Kwa sababu mambo ya wanawake, qudwatu tahira tu Tahiratu, kumfuata tahirati, kumfuata mtu ambaye mwanamke alotahara, bil mustahadhati, kwa kumfuata mwanamke ambaye mwenye damu ya maradhi ambayo inatoka siku zote. Lakini maulama wamesema ghairi mutahayira, asiyokuwa hajitambui kwamba damu yake inaisha lini na inatoka lini. Wale mustahadha wanakuwa wanajua kwa mimi bwana, kawaida yangu nikiingia katika siku zangu natoka siku 7. Kwa hiyo yeye kipindi cha siku 7 atazuia kuswali, inaobaki zote siku 23 anaswali kama kawaida. Sasa kuna wakati mutahayira hajui, inakuwa siku 3 si siku 7 au 15, hajui huyu haifai kumfuata, mwacha swali yeye mwenyewe peke yake. Kwa wale kina mama, hii ni sharia, lazima tuifuate, hatuna budi kuifanya, na swala ni muhimu sana. Kwa hiyo leo tumejaliwa kuzungumza sharti hizi mbili za swala ya jamaa. Sharti ya kwanza, an la ya'lama mamumu butlana salati imamihi, kwamba asijue maamuma kubatilika swala ya imamu wake. Sharti ya pili, an la ya'taqida al-ma'mum wujuba qada'i salati ala al-imam, asiitakidi au asiwe na imani yule maamuma kwamba imamu wake atakuja kurudia swala kwa moja vipengele vya kisheria. Hizo ndio sharti mbili tumesoma, tukaandamizia na masala ambayo tunaosema kwamba inasihi baadhi ya wakati kumfata mtu aliyotayamam akawa imamu, wewe uliotia udhu ukawa maamuma. Inasihi pia kumfuata mtu ambaye wewe umetia udhu, yeye amepaka hofu mbili. Inafaa pia kumfuata mtu aliosimama maamuma wake akawa amekaa au amelala. Inafaa pia kufuata mtu aliyokuwa sahihi hana matatizo ya maradhi ya salsil baul au salsil rih, kumfuata imamu wake akawa ni mtu salsil baul au salsil rih. Na pia tumesema kwa wanawake inafaa kumfuata mwanamke aliyokuwa tahara hayuko katika siku zake, kumfuata mwanamke ambaye aliyokuwa katika siku ambazo ni damu ya maradhi, anaitwa mustahadha, damu ambayo haikatiki inakwenda moja kwa moja, ghairi mutahayira, asiyekuwa amepata babaiko ambaye hajui lini siku zake lini kadha. Huyo mtu ambaye mustahadha anatakiwa adhibiti siku zake, ajue mimi siku zangu ni 3, haya, kwa hiyo bwana siku 27 niko tahara, au siku zangu ni 7, siku 23 ni tahara, au siku zangu mimi ni 15, siku 15 ni tahara. Anatakiwa ajue hivyo. Allahu taala alam. Napenda tu kuwajulisha kwamba Allah akitupa taufiki, darasa zetu hizi ikitakufikia nisfu thani ya mwezi wa Shaabani, nisfu thani ya mwezi wa Shaabani, tutahama kutoka katika fiqhu sala, tutaenda katika fiqhu as-saum. Tutaacha kuzungumzia masala ya swala, tutaenda kuzungumza masala ya saum kwa sababu ya munasaba, kwa maana kwamba mara nyingi masala ya saum ni marefu, hatuyawezi kuyamaliza moja kwa moja ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tuanzie kidogo nusu, tupate ule ufahamu Ramadhani inahitaji nini, kukumbushana na yepi na yepi. Hilo ndio jambo muhimu sana katika. Na pia darasa zote, hata ile darasa yetu ya masail ya fiqh tahawulat pia itasimama, itakuwa inazungumziwa fiqh ya saumu tu, ili watu wafunge saumu zao kwa namna nzuri bila kukumbushana, inakuwa mtihani. Kwa maana kwamba kama Mtume sallallahu alaihi wasallam huu ndio mwezi wa umma wake, si ndio mwezi wetu Ramadhani. Kwa hiyo lazima tujitahidi tusamehewe dhambi zetu. Kwenye kusamehewa kunahitajia maandalizi, na maandalizi yanahitajia maarifa. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah katika hilo, tuwe miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna fa innaka ghafurur rahim ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج علينا والمسلمين. صلى الله عليه وسلم على النبي وعلى آله وسلم. الحمد لله.